Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka aone heshima kwake na uthamani kwake baada ya kumwamini, jambo la kwanza ni hili: kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Namba mbili, Mungu anataka heshima ya madhabahu, hekalu na nyumba yake. Anataka heshima juu ya madhabahu, hekalu na nyumba yake. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya hekalu, juu ya madhabahu, hekalu na nyumba yake. Jambo la tatu, Mungu anataka heshima na uthamani juu ya kuhani au mchungaji au mtumishi wa Mungu. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya kuhani, mchungaji au mtumishi wa Mungu. Anataka heshima na uthamani juu ya kuhani, mchungaji au mtumishi wa Mungu. Namba 4, Mungu anataka uweke heshima juu ya utoaji wa sadaka. Juu ya utoaji wa sadaka. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya utoaji wa sadaka. Namba 5, Mungu anataka heshima na uthamani juu ya ibada. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya ibada. Namba 6, Mungu anataka heshima na uthamani juu ya utumishi na huduma unayoifanya mbele zake. Mungu anataka heshima juu ya utumishi na huduma unayoifanya mbele zake. Haya mambo 6 ambayo nimekutajia ni mambo ambayo ukiamua kuanzia leo ukasema nafanya maamuzi kutoka ndani kuanza kuweka heshima na uthamani juu ya mambo haya, nataka nikwambie historia ya maisha yako itabadilika.
Amen.
Utaanza kuziona baraka za Mungu hata pasipo kutamkiwa baraka.
Amen.
Utaanza kuona wingu la Mungu likitembea na wewe siku zote za maisha yako.
Amen.
Utaanza kuona furaha ya uokovu siku zote za maisha yako.
Amen.
Utaanza kuona umuhimu wa kuishi duniani siku zote za maisha yako.
Amen.
Na Bwana atakuwa upande wako. Utakuwa unatembea duniani, lakini wewe unatembea na wingu la kiroho. Unatembea na serikali ya mbinguni.
Amen.
Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Na watu wakikuona watasema huyu amebarikiwa. Watasema huyu ana Mungu.
Watasema huyu ana Jehova. Watasema huyu Mungu kamrejeshea maisha yake, ana maisha bora na ya thamani. Mtakatifu Yesu asifiwe sana. Mungu tunayemwabudu, ndugu zangu, anataka tumpe heshima na uthamani. Tukimpa heshima na uthamani kwenye mambo yake, atayafanya maisha yetu ya kimwili na ya kiroho kuwa yenye heshima na uthamani. Tukimnyima heshima na uthamani, na yeye atatunyima heshima na uthamani. Tukitaka tuone heshima, maisha yetu yakiheshimishwa, tukitaka tuone maisha yetu yakiwa ya thamani. Unajua leo hii kuna watu wanalitaja jina la Bwana Mungu aliye hai, lakini wanadharauliwa na wapagani. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Wanalitaja jina la Bwana, lakini wanadharauliwa na waovu. Kwa nini? Kwa kadri ambavyo wamechukulia mambo ya Mungu kawaida, Mungu anawanyima heshima machoni pa watu. Kwa kadri ambavyo wanadharau mambo ya Mungu, wanafanya ukawaida, Mungu anawanyima heshima. Kwenye uchumi wao hawana heshima, kwenye kazi zao hawana heshima, kwenye elimu zao hawana heshima, kwenye huduma zao hawana heshima, kwenye familia zao hawana heshima, kwenye koo zao hawana heshima. Lakini kama tutarudi kulikubali neno la Mungu, tukasema Bwana, kuanzia leo sisi kama wana wa urejesho tunataka turudishe heshima na uthamani katika mambo yako Mungu. Taka nikwambie, Bwana atakalisha heshima juu ya maisha yetu. Bwana ahadi yake ya kutufanya tuwe vichwa itatimia kwenye maisha yetu. Bwana ahadi yake kutufanya kwamba sisi hatutakopesha, hatutakopesha, itatimia juu ya maisha yetu. Ahadi ya Bwana ya kutufanya sisi tuwe vichwa tusiwe mkia itatimia juu ya maisha yetu, ikiwa tutaanza kumpa Bwana heshima, tutaanza kuthamini mambo ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutamnyima heshima Mungu, nataka niwaambie wapendwa wangu, tutalitaja jina la Bwana Mungu aliye hai, lakini hatutamuona anatembea pamoja na sisi. Hii ni saa ya urejesho. Mungu anataka aturejeshe maisha yetu na miaka yetu iliyoliwa na parare, tunutu, madumadu na nzige. Lakini anataka kwanza, ili aweze kurejesha, ni lazima waaminio warudishe heshima ya Mungu iliyopotea ndani ya kanisa na uthamani wa Mungu uliopotea ndani ya kanisa. Mtakatifu Yesu asifiwe sana. Malaki sura ya kwanza ule mstari wa 6 tu. Malaki sura ya kwanza ule mstari wa 6 tu. Malaki sura ya kwanza ule mstari wa 6 tu. Malaki sura ya kwanza ule mstari wa 6 tu. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Nisikilize.
Kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Mungu wanataka Mungu awabariki, wanataka Mungu awainue, wanataka Mungu awaheshimishe, wanataka Mungu atembee nao. Mungu alipowaangalia akagundua ya kwamba kwenye maisha yao hawajampa heshima. Hawajampa heshima. Mungu anasema heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo kama Mungu, kama sisi kama waamini tunataka tumdai Mungu heshima, tusimdai Mungu atuheshimishe kwenye maisha yetu kama sisi hatujampa heshima. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema mimi nataka kwanza heshima. Heshima yangu iko wapi? Ndio maana hapa sasa nimekuorodheshea mambo ambayo Mungu anataka tuyape heshima ili yeye Mungu atupe heshima. Jamani, wangapi hawatamani Mungu awaheshimishe? Wangapi hawatamani Mungu awaheshimishe? Hakuna ambaye mtu atamani Mungu amheshimishe. Hakuna mtu ambaye hataki maisha ya zamani. Hakuna. Hakuna mtu ambaye hataki maisha ya zamani. Watu wote tunataka maisha ya uthamani. Watu wote tunataka Mungu atuheshimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza heshima tunamaanisha nini? Heshima, neno hili heshima linatafsiriwa kwa namna hii: ni hali ya kutetemeka, koma, kuogopa, koma, kuwa na hofu na kukipa kipaumbele kitu fulani. Narudia, tunapozungumza heshima, neno hili limetafsiriwa kwa namna hii: ni hali ya kutetemeka. Mtu anaposema ninamheshimu Mungu, lazima ndani yake kuwe na hali ya kutetemeka, kuogopa, kuwa na hofu na kukipa kipaumbele kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposema nina mheshimu Mungu, lazima ndani ya moyo wako uangalie, je, kwa Mungu kwenye mambo yake, je, unatetemeka? Neno Bwana anasema mtu yule katika Isaya, ni nani yule mtu utakayemwangalia? Ni mtu ambaye anatetemeka alisikiapo neno la Mungu. Sio mtu ambaye anachukulia mazoea, sio mtu ambaye anachukulia ukawaida. Mungu anasema ni nani mtu yule nitakayemwangalia? Ni yule mtu ambaye anatetemeka anapolisikia neno la Mungu. Anaposikia Mungu anaongea anatetemeka, maana aliyoongea ni mfalme wa wafalme. Mungu anapomuonya anatetemeka, anasema Bwana, ninaogopa, wewe ni moto ulao, wewe ni Mungu juu ya miungu, unaponionya naogopa. Mungu anasema mtu wa namna hiyo ndiye atakaye muangalia, ambaye anatetemeka. Kwa tunapozungumza heshima, lazima ndani ya moyo wako uwe na hali ya kutetemeka kwa ajili ya mambo ya Mungu. Uwe na hali ya kuogopa. Usimzoelee Mungu. Usizoelee. Lakini pia uwe na hali ya kumuonyesha Mungu au kumpa kipaumbele katika mambo yake.